Kitendo cha Harmonize kumpongeza Haji Sunday Manara. Lakini pia Harmonize naye yupo busy sana na mwanadada Posh Queen ambaye ana umbo fulani hivi, umbo namba 8. Sasa huenda naye kitendo cha Harmonize kumpongeza Haji Manara, tutarajie tukio ambalo linafuata huenda likawa la Harmonize kufunga au kumvisha pete mpenzi wake Posh Queen. Kama bado huja subscribe channel hii ya Bumu TZ, unaweza ukasubscribe hapo na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Usiku wa tarehe 18 mwezi wa kwanza Januari mwaka 2023 ilikuwa ni siku njema sana kwa upande wa Haji Sunday Manara ambaye amekwenda kumvalisha pete mchumba wake Zaylissa kwa mara ya kwanza kabisa, na sherehe hiyo ilihudhuriwa na mastaa wengi wengi kutoka jijini Dar es Salaam, lakini pia kiwemo mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila, lakini pia Diamond Platnumz pamoja na ma celebrity wengi waliweza kufika kwenye shughuli hiyo ambayo ilikuwa ikifanyika pale Masaki jijini Dar es Salaam kwenye ukumbi wa Superdome. Haji Sunday Manara katika nchi hii ni mtu mkubwa sana, ana mafansi wengi sana ambao wanampenda Haji Sunday Manara. Tulishuhudia pia kumuona Hamisa Mobetto na Kajala pamoja na Paula, lakini pia sherehe hiyo iliweza kupambwa na mwimbaji Chino Kids ambaye aliweza kupamba jukwaa hilo. Mapema hiyo jana ni kwamba mwanamuziki Harmonize ameamua kumpongeza Haji Sunday Manara kwa kumvisha pete mpenzi wake Zaylissa. Kapo ya Haji Sunday Manara imekuwa ni kapo ambayo pia imeweza kuwavutia watu wengi sana, namna ambavyo Haji Sunday Manara huwa hana jambo dogo, akiamua jambo lake anatumia fedha nyingi sana ili kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Lakini hapa sitakuwa peke yangu, nitakuwa na moja kati ya wadau au wameshuhudia tukio la Haji Sunday Manara likifanyika, lakini pia kwa upande wake yeye ameonaje kitendo ambacho kimeweza kuwafurahisha hata baadhi ya mashabiki wa mwanamuziki Harmonize, kwamba Harmonize bwana ni mtu ambaye yupo humble sana, hasa kupongeza vitu ambavyo wenzake wanavifanya hususan ma celebrity wengine. Na usikuoni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz alikuwepo kwenye tukio hilo ambalo limeweza kuvunja rekodi na kuteka hisia za baadhi ya macelebrity wengi, hususan mashabiki wa Haji Sunday Manara. Harmonize amempongeza Haji Sunday Manara kwa hatua ambayo Haji Manara ameifanya kwa mpenzi wake Zaylissa. Labda kwa upande wako umeonaje kauli ya Harmonize?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni kitu kikubwa sana alichokifanya msanii mkubwa kama Harmonize kumpongeza ndugu yake Bwana Haji Sunday Manara. Anafanya ni tasnia tofauti, lakini ni kitu kizuri alichokifanya ambacho binadamu yoyote au kijana yoyote anayemtazama Harmonize au Bwana Haji Sunday Manara ni kitu kizuri, wanafurahika kuona msanii mkubwa kama Harmonize kutambua mchango wanapokuwa wanafanya vitu vizuri. Ni kitu kizuri sana kwa vijana wanayekuja underground kuamua ku appreciate pale kitu ambacho pale ambapo mtu anapokuwa amefanya kitu kizuri cha kupendeza katika jamii.
Haji Sunday Manara amekuwa ni kipenzi cha mashabiki wengi sana hususani wa timu za Simba na Yanga, lakini pia ni mhamasishaji wa timu ya taifa, na huyu ni mke wa tano kwa upande wa Haji Sunday Manara kumvisha pete. Unaweza kumzungumzia kwa namna gani Haji Sunday Manara kwa namna ambavyo amekuwa akioa akiacha? Je, mke huyu ambaye amemuoa sasa hivi ana uwezo wa kudumu naye?
Anaweza kudumu naye kwa sababu kila binadamu huwa anakuwa anatamani kumpata yule mtu ambaye huwa anaweza kuona huyu ndo itakuwa ndo ndoto yake alipofikia. Kwa hiyo inawezekana ni kitu kizuri na inawezekana huyu akawa ndo mama watoto wake wa maisha yake hapa hapa alipofikia.
Okay, na nimeona pia baadhi ya comment kadha wa kadha wakimpongeza Harmonize kwa kumpa hongera Haji Sunday Manara. Wengine wanasema kwamba huenda Harmonize anatafuta kiki kama ilivyo desturi yake, au Harmonize naye ameamua kumpa hongera Haji Sunday Manara kwa sababu na yeye yupo kwenye mahusiano na Posh Queen kama tunavyoona picha zikisambaa kwenye mitandao mbalimbali.
Mimi naamini, kwangu mimi naamini kwa hichi hapa kwa Harmonize, yeye kwake ni mazoea yake ku appreciate kwa chochote ambacho hao wasanii wachanga wanapokuwa wanakifanya kwake yeye, huwa kwa yoyote achagui huyu yuko katika section gani au yuko vipi, uwezo wake uko vipi, yeye yoyote yule anayekuwa anafanya vizuri kwake anakuwa anapenda ku appreciate kwa yoyote.
Uwepo wa Diamond Platnumz pale ukumbini ndiye aliyeweza kunogesha sherehe ya Haji Sunday Manara na kitu ambacho kimeweza kuwafurahisha baadhi ya mafansi kadha wa kadha ambao walifika kwenye ukumbi wa Superdome usiku wa kuamkia leo. Ni sherehe pia ambayo iliweza kuhudhuriwa na mashabiki wengi sana, hususan wadau mbalimbali ambao wamekuwa karibu sana au kufanya kazi na Haji Sunday Manara. Na kwa upande mwingine ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kumchangia kiasi cha shilingi milioni 15, kitu ambacho kimeweza kuwa inspire hata baadhi ya wasanii wengine kuweza kuiga mfano wa Diamond Platnumz. Na unadhani kwa nini Diamond Platnumz amekuwa karibu sana na Haji Sunday Manara?
Kwa Diamond kuwa karibu na Haji Sunday Manara ni rafiki yake kipenzi kabisa, kwa hiyo kumsapoti kwa kile alichokifanya kitu kizuri kwa Diamond huwa halijawahi kuwa tatizo. Pale anapokwenda sehemu mbalimbali huwa tunaona michango yake huwa anapenda kuitoa kuirudisha kwa jamii na kuappreciate wenzio pale anapokuwa anafanya kitu kizuri. Ni kitu cha kawaida kwa msanii mkubwa kama Diamond kufanya kitu kama hicho.
Nimeona pia baadhi ya komenti wengine wakisema kwamba hongera sana Haji Sunday Manara kwa hatua kubwa ambayo umeamua kuifanya kumvisha au kumweka wazi mpenzi wako Zaylissa. Umeweza kumpa heshima kubwa sana mbele ya wanadamu, lakini pia mbele ya Mwenyezi Mungu. Baadhi ya mashabiki wanasema kwamba wanataka sasa kuona Zaylissa anaanza kutapika au kupata kichefuchefu, ndimu zianze kutafutwa kule magengeni kule kwa uza nyanya. Kiukweli ilikuwa poa sana na iliweza pia kuwavutia hata baadhi ya macelebrity wengine ambao bado hawajaingia kwenye huo ukurasa wa kuheshimika wa kumiliki mke, kwa sababu kumiliki mke mjini hapa sio kitu kidogo. Wewe wakati unatamani kuingia kuna mwingine anatamani kuachia ngazi. Kwa hiyo ndoa za sasa hivi zimekuwa na mshike mshike mwingi sana, hasa pale wanaume tunapokuwa hatuna kipato cha kuweza kukizi mahitaji ya mke ndani ya nyumba. Lakini pia mtazamaji, na wewe unao nafasi ya kudondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na kapo ya Haji Sunday Manara. Kwa upande wako una lipi la kuzungumza hapa baada ya Haji Sunday Manara kumvisha pete Zaylissa kwa mara ya kwanza? Sisi hatuna la ziada, tunakutakia heri ya mwaka mpya na mambo yako Mwenyezi Mungu aendelee kuyafanya yawe makubwa zaidi na zaidi.